Zumaridi News TV.
Basi nami na kila sababu ya kumshukuru babangu Zumaridi kwa neema yake kwa kunionyesha haya maono ya kwanza. Nitaanza ya saa 4, maono mafupi tu niliona. Ilikuwa ni siku ya Jumatatu ya tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2025. Tuliingia ndani ya madhabahu, tulianza kwa kujengwa na mtumishi wa Mungu, kisha tukaingia kujitakasa, baadaye tukaanza kuomba. Lakini tulivyoanza kuomba nilipata neema tu, tumeanza tu ile kuomba nilivyokuwa natakasa dunia, nilipata neema ya kujiona kama niko hekaluni pale. Lakini nilipotazama juu niliona ndege nyingi, yani nyingi sana ndege zilikuwa zinapishana nyingi, yani kama kumbikumbi, yani ndege ni nyingi angani, yani zinapita viu viu za abiria. Niliona ndege nyingi sana mpaka nikawa naogopa, yani naogopa kabisa. Sasa Mfalme Zumaridi akasema hivi ndivyo ilivyo, hivi ndivyo ilivyo. Kwani akasema unavyoona hivi ndivyo inavyoenda kuwa, na muda sio mrefu patakuwa na ndege zitapishana. Mji huu wa Mwanza huu hapatatosha, hapatatosha. Kwani mimi sasa nikawa najiuliza kwamba sasa hizi ndege zitagongana, zitaenda kutua wapi? Mfalme Zumaridi akasema yani popote pale, maana hata uwanja na uona uwanja huu wa ndege wa Mwanza hautoshi kwa ndege zitakazokuja hapa Tanzania katika mji huu wa Mwanza. Akasema ni ndege, hebu tazama ndege, nikaona sasa ndege zinapishana ni nyingi sana. Nimelishuhudia hilo tukio kwa muda mrefu, baadaye likawa limefutika hilo tukio mbele yangu, nikaendelea na maombi. Lakini nilipoendelea na maombi nilipata neema tena ya kuona mawe makubwa sana. Yaani nimemshangaa mtumishi wa Mungu ameongea hili swala kwamba kila jiwe litapondwa ponda. Mimi nimeona mawe yanapondwa, yanasagwa kama chapati. Yaani mawe yale makubwa kabisa mpaka yanakuwa uji uji kabisa. Yalisagwa mawe mengi, maporomoko, ardhi zinaporomoka. Mfalme Zumaridi akasema hivi ndivyo ilivyo, hivi ndivyo ilivyo, mimi nakwenda kusaga. Ndivyo ninavyoisaga dunia na ndivyo ninavyokwenda kuyasaga mawe yaliyoshindikana. Hapatakuwa na jiwe litakalosalia juu ya jiwe. Akasema mimi Mungu nakwenda kuyaponda kupitia miujiza yangu, mimi Mungu nakwenda kuponda ponda na nakwenda kuponda mawe makubwa yaliyoshindikana kwa akili na ufahamu wa kibinadamu, ambayo yameshindikana kwa mashine za kibinadamu, yameshindikana kwa lolote ile, kwa mipango ya kibinadamu. Mimi Mungu umefika wakati wa kwenda kuponda ponda na kusaga kabisa, na kusaga kabisa mawe yote katika ulimwengu wa macho ya damu na nyama. Na hivi ndivyo ilivyo, hivi ndivyo ilivyo. Na muda umeshafika, muda umefika, muda umeshafika, muda umefika wa kwenda kusaga na kuponda ponda hayo mawe. Kwani hapatakuwa na chochote kile kigumu cha kubishana na mimi Mungu. Wakati umekwisha kufika, wakati umekwisha kufika. Tazama mwanga wangu mimi Mungu, tazama mwanga wangu mimi Mungu. Mwanga wangu utakapojitokeza tu mimi Mungu ndipo utakapoona sasa hizo ishara zote. Hapo sasa niliona mwanga mkali umemulika dunia, ni umeimulika dunia yote mpaka imekuwa nyeupe. Mfalme Zumaridi akasema hivi ndivyo ilivyo, na mwanga huo tayari umekwisha kufika, wakati umefika. Wakati umefika wa dunia kuangaziwa, umekwisha kufika wakati wa kuangaziwa dunia, na dunia yote lazima iuone huu mwanga, lazima dunia yote iangaziwe na huu mwanga, iangaziwe na huu mwanga. Baadaye ikawa imefutika hiyo taswira mbele yangu, nikaendelea na maombi mpaka mwisho, sikuona tena.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia Zumaridi News TV.